Bwana Yesu asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka tuongelee kuhusiana na kipindi cha mwisho wa mwaka, lakini kabla ya yote tumshukuru Mungu aliyetulinda kwanza mwanzo wa mwaka tukiwa salama na kufika kipindi cha mwisho wa mwaka tukiwa na nguvu, tukiwa salama na tukiwa wazima. Maana kuna yule ambaye alianza mwaka akiwa ni mgonjwa mpaka sasa yuko hai. Haijalishi bado anaumwa au ashapona, lakini bado yuko hai, kwa sababu kuna yule ambaye alianza mwaka akiwa na nguvu, lakini alipofika katikati tukasikia kwamba fulani amekufa. Hakuumwa wala hakupatwa na tatizo lolote, tulisikia tu fulani kafa. Kama nilivyosema, leo tutaongelea sana kuhusiana na kipindi cha mwisho wa mwaka. Nikisema kipindi cha mwisho wa mwaka, nataka kuongelea zaidi kuhusiana na matendo yanayotendeka kipindi cha mwisho wa mwaka. Kinachotendeka kipindi cha mwisho wa mwaka, wengi sana huwa wanaweka masherehe. Ndugu wengi sana huwa wanakutana sehemu fulani. Wacha niseme wengi huwa wanafanya mambo yatakayowafurahisha wao, kama kujipongeza vile, eti tumefika mwisho wa mwaka tukiwa salama. Ni jambo la kushukuru, si vibaya kabisa kufurahia kipindi cha mwisho wa mwaka. Lakini tukumbuke maandiko yanasema hivi: wakati tusemapo tuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Yaani nataka kusema hivi, kama ni sherehe, kama ni kusherekea kipindi cha mwisho wa mwaka kwa ajili ya kuandaa mwaka mwingine, sio vibaya. Kufurahia tumeanza mwaka mpya tukiwa na nguvu na kumaliza tukiwa salama, basi acha tunywe pombe. Jamani, kama ni kusherekea, kaka yangu, dada yangu, baba yangu, wewe sherekea, ila angalia ni jinsi gani utakavyosherekea, usije ukakosana na Mungu. Angalia ni jinsi gani utakavyosherekea, utakavyofurahia, lakini fanya utakalolifanya, usije ukakosana na Mungu, kwa sababu kipindi hichi watu wengi sana huwa wanajisahau ya kuwa wao ni akina nani, ya kuwa wao wajibu wao ni upi. Hivyo wengi sana wanaenda kufanya yaliyo machukizo mbele za Mungu. Jamani, kama wewe ni Mkristo, endeleza Ukristo wako. Kama ulianza mwanzo wa mwaka ukiwa vibaya, jitahidi sana umalize mwaka huu ukiwa na nguvu ambazo ni za kiroho, ukiwa vizuri na Mungu wako wewe. Kama ulianza mwaka ukiwa vizuri na Mungu, jitahidi umalize ukiwa vizuri na Mungu wako. Hata kama uko vibaya leo, jioshe ili upate kuwa vizuri na Mungu wako, ili umalize mwaka ukiwa vizuri, uanze mwaka mwingine ukiwa salama, ukiwa na nguvu za kiroho.
Ni kama tu kumbusho kwenu ya kwamba kama ni sherehe, ninyi sherekeeni, lakini kumbukeni pia kuna maisha ya kiroho. Hivyo yafanyeni yote, lakini msikwende kujisahau. Kama uko vibaya, jitengeneze na Mungu wako ili umalize mwaka ukiwa na nguvu, ukiwa vizuri na Mungu wako. Na mkifanya hivyo, baraka zitakuwa nyingi mwaka ujao, na Mungu awabariki.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kibali kiko hapa, nimepata neema.
Ina maana kama maandiko yameandikwa, yameandikwa kwa sababu yako wewe.
Kufanyia Mungu kazi haijakukataza kufanya mambo yako ambayo aweza kufanya kazi zako wewe.
Kwa sababu mtu anapokukosea unasema shi, ikiwa ni mtoto utasema ananikosea adabu, ananikosea adabu,
Kwanza ni kiburi, nimsamehe huyu mtoto, yaani kiburi kimejaa ndani yako, kiburi
Imani ni ngumu
siwezi
kimejaa ndani yako.
kweli kweli, ujue kwamba walipitia majaribu mengi na akashinda.